Utoaji wa chakula na lishe kwa wanafunzi wakiwa shuleni ni swala muhimu sana. Kama mnavyofahamu, upo uhusiano mkubwa kati ya afya ya mwanafunzi na maendeleo yake kitaaluma. Pamoja na umuhimu na manufaa makubwa ya wanafunzi kupata chakula wakiwa shuleni, yapo madhara makubwa yanayotokea wanafunzi wanapokosa chakula shuleni, ikiwa ni pamoja na kukabiliwa na njaa, kukosekana kwa usikivu wakati wa ujifunzaji, mahudhurio hafifu, utoro wa rejareja na hata kukatisha masomo kwa kushuka kwa ufaulu kwa wanafunzi katika majaribio na mitihani mbalimbali. Pamoja na jitihada za serikali katika kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji, upatikanaji wa matokeo mazuri wa elimu hutegemea afya aliyonayo mwanafunzi. Sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 inafafanua kuhusu upatikanaji wa huduma muhimu katika shule na vyuo, ikiwemo huduma ya chakula bora, maji safi na salama, na upatikanaji wa huduma za afya kwa wanafunzi. Pamoja na kuwepo kwa sera hiyo, utoaji wa huduma ya chakula shuleni umekuwa ukitekelezwa katika shule kwa namna na viwango tofauti. Kutokana na hali hiyo, baadhi ya wanafunzi wamekuwa wakinufaika na wengine kukosa huduma hiyo muhimu. Mwezi Oktoba 2021, wizara yangu ilizindua mwongozo wa kitaifa wa utoaji wa huduma ya chakula na lishe kwa wanafunzi wa elimu msingi ili kuweka utaratibu wa kitaifa ambao utawezesha wanafunzi kupata huduma hiyo muhimu. Muungano wa Chakula Shuleni ni kundi la kimataifa ambalo linajumuisha nchi mbalimbali duniani pamoja na mashirika ya kiraia, wasomi na sekta binafsi kwa lengo la kumwezesha kila mwanafunzi kupata lishe bora, afya na elimu. Hadi kufikia Februari 2022, jumla ya nchi 59 ulimwenguni zilikuwa zimejiunga na muungano huo. Kwa upande wa Tanzania, muungano huu ni jukwaa muhimu la kupata uzoefu wa namna nzuri ya kutekeleza mpango wa chakula shuleni na kushirikisha jamii na kufahamu wadau ambao tayari wapo kwenye muungano na wangependa kufadhili shughuli mbalimbali za kuwezesha upatikanaji wa chakula shuleni. Kujiunga na muungano huu kutawezesha wadau wetu wa maendeleo, mashirika yasiyo ya kiserikali, makampuni binafsi pamoja na vyombo vya habari kuendelea kushirikiana na serikali katika kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa chakula na lishe shuleni.
Investing in children is one of the best investments we can make in the future of a country, and school feeding is one of the best ways to achieve this. School feeding programs do more than providing food. They support local agriculture and markets while improving health, nutrition, and education, making communities more resilient. They also promote gender equity, helping to attract and keep girls in school. They rely on households and communities, leading to more sustainable food and agriculture, as well as creation of local jobs, thus boosting economic growth. Finally, they serve as platforms to facilitate the provision of a comprehensive and integrated package of services for the well-being of children.
Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwanza tunashukuru sana kwa jitihada ambazo wizara yako pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo mnaendelea kuzifanya kuhakikisha kwamba watoto wetu wa Kitanzania kuanzia darasa la awali mpaka ile tunaita darasa lisiloisha wana uhakika wa kupata chakula na lishe bora shuleni. Mmetupa miongozo mbalimbali, mmetuletea nyaraka na taratibu mbalimbali ambazo mnaendelea kutupatia. Sisi kama watekelezaji tunakuahidi Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba tutasimamia, tutahakikisha kwamba nyaraka zote na miongozo yote iliyotolewa inatekelezwa ipasavyo.
Hiki ni kizuri kwa sababu kwanza inaweza kumsaidia mwanafunzi kuondokana na changamoto zile za kukosa chakula. Kwa sababu gani? Inamuongezea umakini kwa sababu anakuwa na uhakika kupata chakula anapokuwa katika shule, lakini pia inamuongezea mwanafunzi uwezo wa kufikiria, inamaanisha concentration darasani, kwa sababu mwanafunzi anakuwa na uhakika kwamba muda wowote ukifika muda fulani wa chakula ninaweza kupata chakula. Lakini pia kuwepo na chakula shuleni kunamsaidia mwanafunzi kuwa na mahudhurio mazuri shuleni, na pia kuwepo na chakula shuleni kunamsaidia mwanafunzi kuondokana na tabia za ushawishi kama vile wizi ama kushiriki kirahisi katika kupokea Vitu mbalimbali kutoka kwa watu ambao wana nia tofauti ambazo mwanafunzi yeye anaweza kutumia katika kufikia ndoto zake. Kwa nipende kushukuru sana serikali katika kushirikiana na mpango huu mzuri wa kuleta chakula mashuleni.